Karibu sehemu ya 7 msikilizaji ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu iliyotungwa naye Atuganile Mwakalile na kusimuliwa nami kwa njia ya sauti Sumai Salum. Halikadhalika pia msikilizaji, ni kushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi Simulizi Club. Tunaendelea kupatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club, na unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp namba 0743277523. Jeni, na lile joka lililokuwepo hapa liko wapi? Joka? Joka gani tena dada? Si joka lilikuwepo hapo ulipokaa? Ni mazungumzo kati ya Jeni pamoja na Sofia msikilizaji. Lakini sasa baada ya kufika hapo, mganga, Sofia, Siwema, msaidizi wa mganga pia hawakukuta joka lolote. Baadaye Jeni akainuka mahali pale akasogea pembeni, ila mganga alivyowatizama Ibra pamoja na Sofia akaambia huyu binti aondoke mahali hapa. Hivyo Jeni hakutaka kusubiria aambiwe aondoke, bali akafungua geti kisha akaondoka akarudi kwao. Wakati wako pale, mganga akawa anafanya matambiko yake na uganga wake, lakini hakukutokea kitu chochote, wala joka mdogo wala mkubwa hakikutokea. Baada ya hapo, msaidizi wa mganga akazunguka ile nyumba pote, lakini hakuna chochote alichokiona. Mganga akauliza, huyu binti aliyekuwa hapa anaitwa nani? Sofia akamjibu, ndo yule Jeni. Mganga akasema kwamba huyu Jeni ameondoka na yule nyoka, hivyo ameondoka naye ili akamsaidia kwenye shughuli zake za uchawi. Kisha baada ya hapo mganga akasema Jeni anazo siku 3 tu za kuendelea kupumua hapa duniani. Baada ya hapo yeye ndo atashughulika katika kutoa uhai wake. Hakukuwa na namna nyingine zaidi ya Ibra kuita usafiri wa kukodi ili umchukue mganga na msaidizi wake waondoke. Kisha baada ya hapo Ibra alionekana kuwa ni mtu mwenye mawazo mengi, lakini sana aliumia kwa kupoteza kiwango kikubwa na ile kazi isifanyike. Shemeji, hata usilaumu sana. Uhai ni kitu muhimu kuliko mali. Hata kama, lakini hizo pesa zote nimezikopa mahali, 1.5 milioni. Shemu, usijali, kazi itafanikiwa tu. Kisha baada ya mazungumzo hayo, Siwema aliaga ili aondoke. Ibra akamwitia usafiri, kisha Siwema akaondoka. Wakabaki ndani wakizungumza Ibra pamoja na mkewe Sofia, ambapo Ibra aliendelea kumlaumu Sofia kuwa mwanamke mpumbavu aliyesababisha wakapoteza kiwango kikubwa cha fedha. Lakini Sofia alisema yeye anafanya yote hayo kwa sababu tu ya kuhakikisha nyumba yao inabakia kuwa salama. Lakini pia Sofia, hivi yule mganga ana maana gani kuchinjia ng'ombe, mbuzi, kondoo, bado akahitaji tena na kuku wawili ambao nimetoa hela zangu wameenda kununua sokoni na hakuna chochote kilichofanikiwa. Kwa nini asingekuja akamchinjia hapa hapa? Mume wangu, achana na hayo. Mbona unawaza vitu vidogo hivyo? Vitu vidogo hivyo, unajua thamani ya 1.5 milioni? Unaijua thamani yake wewe? Kwanza nyanyuka tena tu tukaandae chakula. Msikilizaji, kiukweli Ibra alikuwa amekasirika sana kutokana na tendo hilo ambalo limetokea na halikufanikiwa. Mume wangu, lakini mimi ninachokijua hapa, yule Jeni ni mchawi, ni mchawi sana, ni mchawi mno. Na kama yeye ni mchawi, hata mama yake ni mchawi pia. Hawezi binti akawa mchawi alafu mama yake asiwe mchawi. Sofia, kifuatacho hapa ni tupike, tule, twende tukalale. Achana nayo mambo tena. Ibra akafungua friji kisha akatoa nyama, akaanza kuikatakata na kuibandika jikoni. Wakati huo Jeni pia akishughulikia swala la kupika wali. Jeni alichambua mchele kisha baada ya hapo akapika. Ibra naye akaunga mboga. Masaa machache tu msikilizaji, chakula kikawa tayari. Wakapeleka mezani kisha kula. Walifurahia ladha ya kile chakula na kila mmoja alisifia pishi la mwenzie. Kabla hawajalala, kama kawaida yao, waliingia bafuni na kuoga ili kuondoa uchovu wa siku hiyo yote na mizunguko yote walioifanya kuanzia kwa Siwema mpaka kwa mganga, kisha kurudi tena na kazi ile yote walioifanya. Baada ya kuoga, alipanda kitandani kulala. Dakika kadhaa tu chache, Ibra alipitiwa na usingizi. Sofia naye usingizi ukamchukua. Wakati wamelala, katikati ya usiku, Sofia akaota ndoto kwa habari ya lile tukio lililotokea kule hotelini.
ambapo aliona binti mmoja amesimama barabarani na picha ya kile kitoto kidogo, ila sasa alionekana akiwa na sura iliyokomaa kabisa ikitokea, na akachukua vitu fulani hivi kama ungaunga akamwagia yule binti. Yule binti akapata madhara makubwa kiasi kwamba hata sura yake isiweze kutambulika kirahisi. Kisha akashtuka msikilizaji, katikati ya ndoto. Nini tena Sofia? Mume wangu, nimeota ndoto, ni ndoto ya kutisha. Kisha baada ya pale mume wake akamfariji na kumtia moyo, akamkumbatia na kumsogeza karibu ili alale. Sofia alilala lakini hakupata usingizi. Baadaye wakati Ibra ameendelea kulala, akasikia kama TV ikiwa imewashwa. Sofia alinyanyuka pale kitandani na kushuka, kisha wakati anavyoendelea kupiga hatua zaidi kukabili mlango wa chumbani kwake, ndivyo alivyosikia sauti ya TV ikizidi kuongezeka. Baada ya hapo alirudi kwa haraka sana na kumwamsha Ibra. Ibra, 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 mume wangu, Ibra amka! Oh, Sofi, kuna nini tena mke wangu jamani? Ibra, sebleni, sebleni. Nini? TV inawaka, TV inawaka, si nilichomoa nyaya? Nasikia inawaka Ibra. Ibra alivyoamka lakini hakusikia sauti yoyote. Alivyofungua mlango wa chumbani ili aende sebleni, hakukuta kitu chochote msikilizaji. Akarudi na kumwambia Sofia hakuna kitu chochote huko. Basi Ibra akarudi kitandani tena akamwambia mke wake walale, kwani usingizi ulikuwa bado upo. Lakini pia isitoshe kesho yake hatoenda kazini, hivyo basi wanahitajika wapumzike kwa uzuri kabisa. Sofia alirudi pale kitandani, lakini usingizi hakuupata kabisa. Ndani ya kichwa chake kulikuwa kuna maswali mengi ambapo alitamani kupata majibu ila asiweze kuyapata. Punde si punde Ibra akawa amesinzia kabisa, lakini Sofia akaanza kusikia tena sauti ya TV. Wakati ule alijipa moyo na kujipa matumaini kwamba aende akashuhudie kabisa. Alipofungua mlango wa chumbani na kwenda sebuleni, kweli alijihakikishia na kuthibitishia kwa macho yake kwamba TV imewashwa. Nani kaiwasha hajui ni nani aliiwasha. Akapiga kelele pale sebuleni akimuita Ibra. Ibra akatoka chumbani kwa kasi ile ile ambayo mke wake amemuitia. Kufika sebuleni anakuta TV inawaka. Sofia ameketi chini. Mume wangu Ibra, TV inawaka. Nani kaiwasha? Mi sijui. Si nilichomoa hizi nyaya, nani kawasha tena? Sijui mume wangu. Ibra akaizima tena TV kisha akachomoa nyaya na kumwambia mke wake warudi chumbani, kesho ataenda kumtafuta fundi. Asubuhi kulipokucha, Ibra akawa ameamka, lakini Sofia hakulala kabisa mpaka kulipokucha. Baada ya hapo Ibra akaenda bafuni akaoga, kisha akawa anataka kutoka. Sofia akamuuliza, unaenda wapi? Naenda kumtafuta fundi wa TV. He, saa unataka kuniacha mimi na nani hapa? Mimi sibaki peke yangu. Ila Sofia jamani, kwani ukibaki tu hapa kuna nini? Si nenda tu pale mtaa wa pili. Haya, jana nimekwambia nikutafutie dada wa kazi, hautaki. Jamani Ibra, si nikwambia nimlete mdogo wangu Tausi? Ah, hapana, hapana Sofia. Yaani huyo Tausi kwa mambo yake alionayo hapa ndani kwanza hatakuwa anashinda. Utasababisha tu kuleta mabala mengine. Binti mwenyewe hajatulia yule. Ibra jamani, Ibra, umeanza tena. Basi kwa taarifa yako, na mimi sibaki hapa ndani peke yangu. Kwa hiyo na mimi twende wote. Haya, kajiandae na kusubiria uje twende. Kisha baada ya Sofia kujiandaa, wakatoka nje kwa sababu ilikuwa ni mtaa wa karibu tu msikilizaji, hawakuwa na sababu ya kuchukua gari. Wakafunga milango yao vizuri, kisha kuanza safari ya kwenda kwa fundi. Walipokuwa njiani, wakamwona binti mmoja amejinamia huku akilia. Hivyo Sofia akamtaka mmeo aende wakamuone huyo binti na kumuuliza shida ni nini. Lakini Ibra alionekana kuwa na moyo mgumu sana, hakutaka kabisa kwenda kufanya msaada ule. Lakini Sofia alimuhimiza sana, ambapo kiasi cha Ibra kukubali na kwenda kumuuliza yule binti. Mdogo wangu, una nini? Mbona umejinamia hapa? Nina matatizo mengi dada.
Matatizo gani? Futa machozi uniambie. Kwanza kabisa nina njaa, nasikia njaa, sijala muda mrefu. Dunia imenielemea mimi, ninaona ni mzigo mzito ambao nimebebeshwa, siwezi hata kuubeba. Okay, basi basi, nyamaza usilie, mimi niko hapa, usilie. Sofia akamsihi mume wake wamchukue yule binti warudi kwanza nyumbani wakampatie chakula, kisha wataendelea na zoezi la kumfuata fundi. Walipofika nyumbani, msikilizaji, Sofia akaenda jikoni akapasha chakula, kisha akapakua akaleta akampa yule binti na mme wake pamoja na yeye wakakaa kula kwa pamoja. Kisha baada ya hapo wakamuuliza binti, unaitwa nani? Akasema anaitwa Neema na amekuja hapo mjini kwa usafiri au kwa lifti kwenye gari ya mzigo. Kisha aliposhushwa hapo hakuwa pia na mahali pa kuelekea, ndio maana akawepo hapo. Kwa hiyo wakamuuliza kwamba alikuwa akiishi wapi na wazazi wake wako wapi. Akasema mama yake alifariki miaka mingi iliyopita, akamwacha na bibi yake. Ndugu hawakumtaka kabisa, hivyo bibi yake akamlea, naye bibi yake amefariki, ndio kupelekea mpaka yeye yupo hapo na maisha yanayopitia, kwa sababu ndugu wote walimfukuza, hawakutaka tena baki kukaa pale. Msikilizaji, hicho ni kisa cha Neema, lakini bado tunatamani kusikia mengi sana kutoka kwake. Kwa nini ndugu hawamtaki eh? Ndugu wote kwenye ukoo asiwepo hata mmoja anayemtaka, kwa nini? Basi Ibra akawaacha na kuanza safari ya kwenda kwa fundi. Wakati anatoka nje, Sofia alimkimbilia na kumwambia, mume wangu, tunaweza tukaishi na huyu binti hapa. Ibra akamwambia kwamba wanahitaji kuwa na mazungumzo ya kina kumuhusu huyo binti. Basi kisha baada ya jibu hilo, Ibra akaendelea na safari ya kuelekea kwa fundi. Sofia pia akafanya kurudi ndani ili akakae na yule mgeni. Ibra baada ya dakika kadhaa akawa amekuja ndani na kijana mmoja hivi ambaye ndio fundi. Alivyofika akaifungua ile TV, kisha baada ya hapo akawa amemwelezea vitu ambavyo vinahitajika. Ni kiasi cha 150,000 hivi. Jamani kaka, unajua mimi ni mshikaji wako, 150,000 jamani. Ndio kaka, yani hapa mimi nakula 10,000 tu ya ufundi, 140,000 yote inaenda kwenye vifaa. Hivi vitu vilivyoharibika humu ndani vina bei sana. Okay, basi sawa, ngoja nikupe. Kabla msikilizaji Ibra hajamkabidhi yule kijana ile fedha, Neema akasikika akimwambia, usitoe hiyo hela, huyu ni muongo. We kaka, waambie ukweli, hiyo TV mbona haijaribika? Kitendo kile kilimfanya yule fundi TV ashtuke sana na kuanza kutetemeka tu. We kaka, lo, huoni haya? Au kwa sababu umeona hii nyumba ni kubwa ndio maana unataka kuwaibia? Kwa nini uwaibie? TV yenyewe ni nzima, hata haina shida yoyote. Yule kijana msikilizaji hakuweza kusema kitu chochote. Alichokifanya ni kuondoka bila kuaga tu. Kisha baada ya hapo Ibra alimuuliza Neema, kwani wewe ni mtaalamu wa TV? Una uzoefu na hivi vitu? Na umejuaje kama hiyo TV ni nzima? Samahani, sina nia mbaya, ila bibi yangu alinifundisha kwamba mtu mwongo huwa akiongea anapepesa pepesa macho. Hivyo kwa sura aliyokuwa nayo huyo kijana imesababisha niweze kugundua kuwa huyo kijana anadanganya, ila TV haijaharibika. Asante sana Neema, umeokoa fedha za mume wangu, ninakushukuru sana. Basi msikilizaji, kwa mazungumzo yale, Ibra akarudisha TV ukutani, kisha akarudisha nyaya zake kama kawaida, ambapo baada ya hapo alitoka na kuingia chumbani kwao. Sofia naye akawa amemwelekeza yule binti chumba ambacho atakuwa akiishi au atakuwa akilala kwa kipindi hicho atakachokuwepo nyumbani hapo. Kisha baada ya kumwingiza mle ndani, akatoka kuelekea chumbani kwake ili akamchukulie mashuka ya kuweza kutandika. Msikilizaji, Sofia alipofika chumbani akachukua yale mashuka, kisha alivyorudi, kilichomshangaza zaidi, alipofungua ule mlango kuingia chumbani alimo Neema, akamkuta Neema amesimama tu, huku pale kitandani Pakiwa pametandikwa mashuka tena mazuri kabisa. Kwa kweli Sofia alishangaa sana na kumtizama Neema kwa mshangao zaidi, ila huyu Neema hakuonekana na hofu yoyote na kumfanya Sofia amuulize, Neema, kitanda kimetandikwa na nani? Na je, mashuka yametoka wapi? Kwani umeyapenda dada haya mashuka? Sofia alizidi kushangazwa kwani hakutegemea na yeye kuulizwa swali badala ya kujibiwa swali lake. Kwa hiyo alikuwa kama vile ni kitu ambacho kimemkwaza na kumchanganya zaidi. Kisha kabla hajaongeza neno lolote, akamshangaa tu yule Neema akipokea yale mashuka na kisha akamshukuru. Bado Sofia hakuweza kuongea neno lolote zaidi ya kutoka mle chumbani na moja kwa moja akaelekea chumbani kwake ambapo sebuleni alimpita mume wake alikuwa amerudi kukaa pale. Ibra alikuwa ametulia tu pale sebuleni akimwangalia mkewe akipitiliza chumbani na kuhisi kuwa huenda kuna vitu ambavyo mkewe amevisahau huko chumbani. Kwani kwa matarajio yake alihisi kuwa mkewe alipomaliza kupeleka yale mashuka angerudi pale sebuleni waweze kukaa na kuzungumza. Muda kidogo Neema naye alitoka na kwenda kukaa sebuleni ambapo alimtizama tu Ibra bila ya kuongea chochote kile. Ibra naye hakuchukua muda mrefu akainuka pale sebuleni na kuelekea chumbani. Alipofika chumbani, msikilizaji, alimkuta mkewe akiwa amelala kabisa kama vile amelala muda mrefu. Naye pia kitendo kile cha kujiegesha pale kitandani akajikuta amepitiwa na usingizi. Walilala sana sana. Lakini baada ya masaa kadhaa kupita, Ibra ndo alikuwa kwanza kuamka. Sophie, Sophie, amka mke wangu, amka. Mke wangu, tumelala mno. Ibra, jamani, bwana nimelala sana. Vipi? Safi mke wangu, tumelala. Oh. Sofia naye alianza kuamka na kujinyoosha kwa uchovu huku akijihisi kuchoka sana. Kwa pamoja waliinuka na kutoka chumbani ambapo alimkuta Neema akiwa sebuleni. Tena alionekana kuyazoea sana mazingira yale kupita maelezo, kwani alikuwa sawa na binti ambaye amekuwa pale kwa siku nyingi. Walipofika tu sebuleni, aliwakaribisha mezani kuwa chakula tayari. Hakuna aliyehoji kati yao kuwa ni nani aliyemwambia Neema kupika au kumwelekeza cha kupika. Baada walielekea mezani wote na kwa kuanza kula, huku Neema akiwa anaendelea na shughuli zingine. Wakawa wanasifia kile chakula kwa namna kilivyo kitamu. Walipomaliza tu, Neema alikuja kutoa vile vyombo na kuvipeleka jikoni moja kwa moja. Kisha Sofia na Ibra wakarudi sebuleni na kukaa, ambapo Neema alikuwa amewasha ile TV ambayo walikuwa akiogopa kuiwasha kwa siku zote mle ndani. Hakuna aliyemuuliza chochote Neema, kwani wote walitulia na walionekana kuridhishwa na uwepo wake mle ndani. Ingawa mara nyingi sana walimuona huyo Neema akiwa anawaangalia sana, ila hawakuweza kuhoji kitu chochote kile zaidi ya kutabasamu tu. Msikilizaji, usiku ulipoingia zaidi, Sofia na Ibra walielekea chumbani kwao, huku Neema naye akielekea kwake. Wakiwa chumbani, Ibra aliamua kumuuliza mkewe kitu gani kilichopelekea mchana aweze kulala namna ile. Naelewa basi, hata sielewi. Nilikuja chumbani sijui hata kufanya nini, nikashangaa usingizi umenichukua tu. Yaani nimelala usingizi mzito kupita maelezo. Mke wangu, nadhani labda ni hali ya ujauzito tu, lakini inatakiwa uanze kliniki mapema, si unajua muda unazidi kwenda. Sawa, ninakushukuru, lakini ngoja tumbo litoketoke kwanza. Tumbo litoketoke kwanza? Inatakiwa uende saizi mapema ili ujue maendeleo ya mtoto. Wewe umeyajueje yote hayo? Umeyajueje? Ili hali kila siku unaniambia hujawahi kuishi na mwanamke mjamzito. Basi yaishe mke wangu, ila ni vyema ukaanza kliniki. Sawa, nitaanza hata usijali. Sofia akajinyoosha pale kitandani na kulala. Muda huo huo ikawa pia kama amelala muda mrefu. Alikuwa na usingizi mzito sana. Kitendo hicho kilimfanya Ibra naye amtizama mke wake na yeye pia kisha kuchukuliwa na usingizi. Wakati wamelala, zamu ya Ibra kuota ndoto ikafika. Msikilizaji, ile ndoto aliyoiota Ibra ilimuonesha kuwa yule nyoka mkubwa aliyemuona mlangoni kwao hakuwa nyoka kweli, bali alikuwa ni huyu Neema waliyekuwa naye humo ndani. Na kwenye ndoto aliona ile joka likibadilika kuwa sura ya Neema, pia linarudi katika hali ile ya joka. Lakini katikati ya ndoto anamuona binti Jane. Jane, msikilizaji, wakati anaingia ndani, yule joka alipotea, kisha akaenda chini ya mti.
Kwenye ule mti akabadilika na kuwa binti ambaye ni Neema. Lakini sasa wakati huo huo anapokuwa anaendelea kuota hiyo ndoto, msikilizaji, Ibra akashtuka. Hakutegemea kama anaweza kupata ndoto ya namna ile, ukizingatia huyo Neema ndo anaishi nayo mwandani kwa kipindi hicho. Jasho lilikuwa likimtoka sana Ibra na kumfanya ashindwe kuendelea kulala kabisa, kwani alikaa kitandani kwa muda huo. Kisha akakumbuka jinsi mkewe ambavyo akiwa anaota ndoto za kutisha anashtuka na kupiga kelele wakati mwingine, wakati mwingine anashindwa kulala kabisa. Kulipokucha, Ibra akaamka kwa ajili ya kujiandaa kwenda kazini, kisha baada ya hapo akamwaga mke wake. Mke wake pia akanyanyuka kwa ajili ya kwenda kufunga mlango wa chumbani. Ibra akaondoka, lakini ndani yake akiwa na maswali mengi sana na mashaka yakiwa yametawala. Lakini alichoamua vyema ni kwamba aende nyumbani kwa Jeni ili akamwombe Jeni aje pale nyumbani kwa sababu amwamini tena Neema. Msikilizaji, alipofika nyumbani kwa kina Jeni alimkuta mamake Jeni akiwa tayari ameamka peke yake akifanya shughuli za hapa na pale. Kisha akamwomba Jeni ili aende nyumbani kwake. Hivi we Ibra, unadhani sijui kinachoendelea huko kwenu? Binti yangu mmemfanya kama vile kitenesi. Kila akija mnamzulia mambo, kila akija mnamzulia mambo, kila akija mnamzulia mambo. Lakini mimi hamjawahi kuniambia hata siku moja. Kwa hiyo unataka tena na leo aje ili mumdhalilishe au? Mama, hapana, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Naomba unisamehe sana, lakini nahisi mke wangu ana shida na sitamani kumwacha peke yake. Baada ya Ibra kuomba sana msamaha, mama Jeni alimuelewa, akamwambia aondoke kisha arudi baadaye kumfuata. Msikilizaji, kwa upande wa Sofia alipoamka akaenda sebuleni, alimkuta Neema akiwa amekaa sebuleni anaangalia TV. Akamwambia, mbona umeamka asubuhi na mapema sana? Nimezoea, ni kawaida yangu kuamka mapema. Ni vizuri sana kuamka mapema Neema, lakini sasa hizi kazi zote umezifanya hivi, inaonekana umeamka mapema sana. Usio unajitabisha kuamka mapema kiasi hiki. Hapana dada, usijali, hii ni kawaida yangu na tayari mezani nishakuandalia chai. Sofia hakutaka kuhoji chochote, alielekea mpaka mezani akakuta chai ya maziwa, mayai pamoja na chapati. Akanywa, kisha baada ya pale akakifurahia kile chakula sana. Baada ya hapo akaondoka na kwenda chumbani kwake ili aoge na kuianza siku kwa uzuri kabisa. Lakini baada ya kutoka bafuni pia akamkuta yule binti Neema akiwa amekaa sebuleni anaangalia TV. Akamuuliza, Neema, uchoki? Hapana dada, kati ya vitu nivipendavyo sana ni mimi kuangalia TV. Napenda mno kuliko kitu chochote. Haya. Moyoni mwa Sofia alitamani kumwambia kitu lakini alishindwa. Kitu chenyewe alitamani kumwambia TV inahitajika ipate muda pia wa kupumzika, sio muda wote iwashwe. Lakini hakupata ujasiri wa kuzungumza maneno yale, msikilizaji. Lakini kwa upande wake Ibra, kwa sababu alikuwa na hofu sana moyoni mwake, kazini kwa kweli hakuweza kukaa kwa uzuri na amani zaidi. Aliamua kuwasha gari lake na kwenda hadi kwa kina Jeni. Alipofika pale alimkuta Jeni akiwa ameketi peke yake nje. Kisha akamuita pembeni na kumwambia wakazungumze pembeni ili mama yake asije akawaona, kwa sababu asubuhi kuna maneno fulani alimwambia ambayo yalikuwa sio mazuri. Jeni, unajua pale nyumbani kwangu kuna mgeni. Ndio maana nilikuja asubuhi kukuomba kwa mama, lakini mama kuna maneno fulani aliniambia. Kwani wewe ulimwambia yote ambayo yalikuwa yanatendeka? Dunia haina siri Ibra. Ile siku ambayo nilipiga kelele watu wakaja, watu waligundua na wakaja kumwambia mama. Na ile siku pia ambapo mkeo amenifanyia kisanga mpaka kunipeleka hospitali, nami pia nikaona sina sababu ya kutokumwambia, nilimwambia kila kitu. Kwa sasa Jeni, unajua sina amani kabisa. Pale nyumbani kwangu kuna binti yupo, lakini nina mashaka naye na sijamzoea. Tulimpata hivi karibuni tu siku zilizopita, lakini sina amani naye kabisa, sina amani naye. Kuna ndoto fulani nimeiota, lakini naona sina amani. Natamani wewe unaenda pale mara kwa mara, na ikiwezekana wewe unaenda kushinda pale, kwa sababu sifurahii kumwacha yule binti pamoja na mke wangu. Kwa upande wa Sofia na Neema, mambo pia yanaendelea, kwa sababu walikuwa wameketi pale sebuleni. Muda wa mchana ulipofika, Neema alisikika akimwambia Sofia, karibu chakula mezani.
Kitendo hicho kilimfanya Sofia aweze kushtuka sana na kumuuliza kwamba umeandaa chakula saa ngapi? Dada, hivi unajua wakati tumekaa hapo ulikuwa unasinzia sinzia eh? Kwa hiyo wakati umelala mimi nilikuwa naenda kupika, lakini nadhani kutokana na mabadiliko mwilini mwako ndio maana unakuwa unasahau mambo. Dada, mimi nakujua vizuri sana. Unajua nimekaa na wanawake wenye ujauzito. Wenye ujauzito? Kwa hiyo hata wewe najua una ujauzito, tena una ujauzito wa miezi 3. Ehe, umejuaje? Ninaweza kumgundua mwanamke mjamzito hata wa siku moja. Na nani kakwambia mimi nina ujauzito wa miezi 3? Kwa taarifa yako sasa dada, ninajua sio miezi 3 tu, ila uko wiki ya mwisho kabisa unaenda kuukabili mwezi wa 4. Msikilizaji, Sofia hakutaka kuuliza kitu. Alinyanyuka na kusogea kwenye meza ya chakula, kisha baada ya hapo akapakua chakula akala, kisha akarudi kuketi tena sebuleni. Lakini kwa upande wa Ibra na Jane, Jane alikubali kwenda kwa mke wake na akamwambia basi sawa, twende unipeleke hata saa hizi. Basi Ibra akapaki gari nje ya geti, kisha wakashuka wote na kufungua geti. Walipoingia na kufungua mlango wa kuingia sebuleni, Jane alipomtizama binti anayeitwa Neema, kiukweli alishtuka sana. Mshtuko aliouonesha mpaka kila mmoja aligundua Jane anamjua Neema. Lakini Ibra alibaki akimwangalia sana Jane, kwa nini ameshtuka baada ya kumwona Neema. Sofia pia alibaki akimwangalia Jane, kwa nini ameshtuka baada ya kumwona Neema. Msikilizaji, tukutane sehemu ya 8 ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu. Ni simulizi yake Atuganile Mwakalile, na mimi pia niliyekuletea kwa njia ya sauti ni Sumai Salum. Tukutane hapa hapa Simulizi Club.